Karibu sana.
Ulianza kuimba ukiwa na umri gani?
Nilianza kuimba na nikiwa na umri wa miaka 18 nadhani. Yes.
Ulikuwa tayari umebalea hapo.
Yes.
Okay.
Unajua vijana kama hawa wala sio vibaya kuwauliza umri wao. Una umri wa miaka mingapi kaka?
Na umri wa miaka 22.
Ah, 22. Okay.
Kwa unajua kwa nini nimeuliza pale kwenye kubalehe?
4 years ago.
Kwa sababu kwenye kubalehe ni mahali ambapo sauti inabadilika kutoka sauti nyingine mbele kwa sio kwa katika kuimba transition hiyo inawapaga watu wengi shida sana.
Ndio.
Kwa mfano alikuwa anaimba sana kabla hajabalee.
Ndio.
Kwa hiyo sauti kwa fulani kimenyoka. Kwa hiyo kianza kubalehe kuna pitch fulani hivi anaweza kawa hafiki.
Mm.
Lakini kama ulianza kuimba huko mapema, ina maana tayari ulikuwa umeshapita kule, hukupata shida sana kwenye kuhama.
Yes.
Sasa.
Asa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Yeah, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Of course tumefurahi. Mmoja kati ya mtu ambao nilipost akasema, Huruma, umemfahamuje huyu mtu? Mtu mmoja akanifuata DM. Umemfahamuje huyu mtu? Ni kijana tu anaanza huduma. Nimefurahi kwa sababu umemwalika.
Maskini.
You see, ikawa ni kitu kizuri sana. Asa, huduma yako umeanza lini?
Sina muda mrefu sana na almost kama miezi 6 hivi.
Okay.
Yes.
Nathanael Sabibi ni kijana kutoka wapi? Yuko wapi? Anafanya nini?
Ni kijana kutokea Kigoma.
Ndio.
Ya, anatokea Kigoma Kasulu ndo nyumbani. Pia ni mwanafunzi ambaye nipo chuo cha usimamizi wa fedha IFM, nipo mwaka wa pili nikichukua Bachelor of Insurance and Risk Management pale.
Ndio. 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 Okay, kwa hiyo IFM yote leo imetune in Gospel Tracks Clouds FM. Au vipi? Unawakilisha?
Yes, of course.
Ah, okay.
Namshukuru Mungu.
Ulikwenda IFM ukitokea shule gani sekondari?
Advance nilisomea mkoa wa Dodoma, shule inaitwa Kongwa Secondary School.
Okay.
Ah, okay.
Yes.
Kongo kule si ndo kwa Mheshimiwa Speaker? Si ndo?
Kwa Job Ndugai.
Kwa Job Ndugai.
Wow, nice. Okay. So, hii ni project yako ya ngapi? Kwa sababu naona umekuja na wimbo unaitwa Anasamehe.
Namshukuru Mungu kwamba hii ni project yangu ya kwanza ambayo niko peke yangu, tukiachana na project ya mtu mwingine ambaye alikuwa alinishirikisha kwenye project yake.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikasema kama ni ya kwangu, ila hii ndo project yangu ya kwanza.
Okay.
Yes.
Chuoni pale IFM, maisha yako ya kiroho unatumia vipi? Unaishi, unasali fellowship gani? Je, unashiriki? So unakuja kutuimbia hapa mtu wa Mungu hata Tafes au Kasfeta au
Alafu pale hatukuoni.
Sawa sawa.
nini? Waga zipo hizo sio?
Yeah, zipo.
Sijui nini. Zipo kweli?
Zipo ndio. Mimi kwa IFM pale nipo katika fellowship moja inaitwa Tafes IFM family, niko pale.
Ndio. Ndio.
Ya, tunamtumikia Mungu, tunamtukuza yeye kupitia fellowship hiyo, kwa hiyo mimi niko pale.
Okay.
Yes.
Great, powerful.
Kwa nini anasamehe? Nini ulikifanya wewe mpaka ukaja na wimbo na mashairi kwamba anasamehe?
Nilikuja na hiyo anasamehe kwa sababu binafsi pia ni binadamu kama tunavyojua kwamba binadamu tunakosea. Ya, kuna baadhi ya makosa ambayo unaweza ukayafanya ukajifikiria wewe kama binadamu ukasema hii ni nini? Kwamba kama ukimkosea binadamu mwenzako tu kawaida anaweza kareact kiasi kikubwa. Je, kwa Mungu inakuwaje? Na regardless tumeshaambiwa kabisa, protocol zote tunafahamu kwamba ukifanya kitu hiki hapa inakuwa ni vibaya kwa Mungu, ukifanya hiki inakuwa ni hivi, ila still tunafanya, si ndio? Yeah. Kwa hiyo nikasema anasamehe kwa sababu kuna blessing nyingi ambazo regardless umefanya kitu fulani, yeye anakuja anasahau. Ndio.
Huyu mwamba aliposema na still tunafanya, yani nikaona kama mwamba akalichukulia poa. Bwana vipi hili swala la watu kufanya, unarudia unafanya, afu still tunafanya, wewe unachukuliaje? Mbona kama umelichukulia poa hivi eh?
Sijalichukulia poa. Sijalichukulia poa kwa sababu moja. Umeona wanavyosema kwamba hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu, si ndio? Sio kwamba tunafanya makusudi kukosea, si ndio? Na sio kwamba ni guarantee kwamba kukosea kwa sababu anasamehe. Hiyo hapana, sijasema kwa mfumo huo.
Ndio. Ndio.
Ila nilikuwa nazungumzia ile kawaida kwamba kuna muda ambao tunakukosea Mungu, si ndio?
Ndio.
Ila yeye kwa sababu ni mwingi wa rehema sasa anaachilia yote yale na kukupatia nafasi nyingine kwamba utakapokiuka sasa na kusema kwamba Mungu nimesamehe, naomba unisamehe kwa sababu nimekosea, anakupa nafasi nyingine.
Haris, unapomsikia kijana wa miaka kama 22 huyu anasema na bado tuna makosa mengi tufanye. Yaani kijana mdogo hujafanya dhambi kibao mdogo wangu. Haris, unamuonaje kijana kama huyu?
Na naona kwamba mimi akisema hivyo picha naipata, naona kuna boyfriend, kuna girlfriend, ndio nachokiona.
Yaani
Navyoona jinsi vijana gani na boyfriend. Unajua nimegundua kitu kimoja Huruma, kwamba yani tusiposimama na kupiga kelele kuna vitu vingine vinaweza kuona kama vya kawaida hivi. Alafu vizazi vijavyo kila kitu kinakaa kawaida. Kwa mfano, zamani Mtu kushiriki tendo la ndoa kabla hajaoa, it was something, yani tumeelewa. Lakini sasa hapa karibu amesema anasoma, unakuta kuna msichana mvulana kweli anasoma, labda ametoka mkoa na wazazi wake wanajua kwamba yuko shuleni FM anasoma, labda niseme, natoa mfano kwa chuo hicho, alafu kumbe anakaa na boyfriend na nyumbani kule wamelipa hela ya hostel labda, au amepata hela ya hostel, anajulikana akaa hostel, lakini wazazi wanajua yuko shuleni, lakini kiukweli wanaishi na boyfriend chumba kimoja, wanatoka kama mume na mke, wanakwenda shuleni, wanarudi, wanaendelea. Sasa kwa hiyo akisema tunafanya, tunarudi, tunafanya, mimi ndio picha ambayo naipata.
Kaka, hebu mueleweshe sasa mzee mwenzetu.
Yeah. Hapana.
Ndivyo wazazi wetu wanavyoona.
Hiyo ni mitazamo imetofautiana. Siwezi nikahukumu moja kwa moja kwamba wanachukuliaje, lakini watu wametofautiana mitazamo. Kuna ambao wanafikiria hivyo, lakini kuna ambao hawafikiri hivyo pia.
Nafikiri hivyo.
Na kuzungumza kwamba kukosea, ukichukua kwa umri ulivyosema kwamba labda ni umri mdogo hivyo unavyozungumza, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kwa maisha ya kuona, kwa sababu tunajifunza pia kupitia kuona vitu vinavyofanyika kwa ambao wametuzidi umri, pia tunaangalia. Wapo watu bado ni wakubwa, wakisema kwamba ameshamaliza dhambi zote au amefanya sana, still wanakosea pia vile vile. Utazungumzaje kuhusiana?
Wanakosea kufanya maamuzi.
Yeah.
Ya, mimi kwa umri wako ndio nilikuwa nimeona hivyo, lakini haimaanishi kwamba watu wanakosea kutoka na umri. Watu wote wanakosea.
Yeah.
Na kukosea sio tu dhambi ya uasherati na uzinzi, hapana.
Ndio.
Kuna mambo mengi tu, kuna kusengenya, kuna kuona wivu, kuna kufanya maamuzi, kuna rushwa, kuna kuiba mitihani.
Rushwa.
Yaani kuna vitu vingi. Kuna madesa, unajua unaingia kwenye chombo cha mtihani, wewe pia umeandika kwenye mapaja kwa sababu unashindwa definition fulani, au umeandika kwenye mkono, kuna kakaratasi fulani hivi umekakunja hivi, alafu unaingia nako, msimamizi akipita unapiga chabu, bado ni kosa. Wewe kama sio mwanachuo unakameza, umeshika ushahidi, umeisha.
Akiona amekuona unakamata unakameza.
Kama wewe sio mwanachuo alafu unajiunga bando la chuo, what does that mean?
Hiyo kwa kweli kaka, katika vitu ambavyo hiyo bado discussion, bado nitahitaji usaidizi wa maaskofu.
Unadanganya.
Sitaki kuongea naye.
Eti mimi sisomi, mimi sio mwanachuo, lakini nina line ya mwanachuo, naenda kujiunga bando kama Azifu mwanachuo, si unadanganya?
Bwana, mimi nitaomba Watanzania watupe ya maoni kwa kweli.
Aya.
Hivi hiyo ni dhambi?
Aya, Mungu atusamee tu. Ndio maana yani Mungu tu angeamua, Mungu tu kwa sababu wakati mwingine kwa na neema yake anatosha.
Hapo ni changamoto.
Nilikuwa mwanachuo kaka. Lakini waliniunga afu hawakunitoa. Shauri yao.
Si umeshamaliza sasa?
Wataka ndio nikawaambie kwamba mimi sio mwanachuo tena? Tulieni wewe.
Kuna ubaya gani?
Acha tule neema, acha tule kitonga.
Whom are you cheating? Unamdanganya nani?
I'm not cheating to anyone.
Sasa bora wewe ambaye ulikuwa mwanachuo, kuna wengine ambaye hawasomi kabisa na wako chuo na nje. Anyway, tuendelee na Nathanael Sabibi kwamba unatamani kufika wapi kwenye huduma hii ya uimbaji?
Natamani kufika mbali zaidi kwa msaada wa Mungu kadri atakavyoweza kunisaidia, ya niendelee kutoa ujumbe ambao utakuwa unanigusa mimi na jamii kwa ujumla, kwa sababu wote tu wapitaji katika hii dunia, si ndio?
Okay.
Sio makazi ya kudumu. Tuna safari yote ya kuelekea mbinguni. Mtu binafsi binafsi kumuuliza kwamba wewe unahitaji kwenda motoni atakataa, si ndio? Wote tunahitaji kwenda mbinguni. Kwa hiyo nina passion ya kufika mbali, Mungu akinisaidia. Kwa mfano mwaka kabla hujaisha, kama itaenda vizuri, na mpango kuwa na album ikitimia nitaweza kufanya hivyo, na vitu kama hivyo.
YouTube account mtu anakutafuta kwa jina gani?
Ananitafuta kwa jina la Nathanael Sabibi.
Nathaniel.
Nathanael.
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 Yes.
Basi mimi nasema Nathaniel.
Yes.
Nathaniel ina maana Nathanael.
Yes.
Sa sio sha.
Bibi. Yes, sio sha.
Ni Sabibi.
Sabibi.
Instagram account?
Instagram account hivyo hivyo pia, Nathanael Sabibi.
Okay.
Sawa, yule kuja naye umefanana ni nani?
Huyu ni kakaangu.
Ni kakako. Kaka karibu at least kidogo dunia hii.
Yes.
Hebu wewe habari yako bwana?
Salama.
Una support vipi huduma ya mdogo wako?
Naisapoti kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi mdogo wangu nimeanza kumfahamu muda mrefu.
Ndio.
Na nikamwona ana talent ya kuimba.
Ndio.
Na kulingana na experience ilionayo kwenye angalau na experience kidogo kwenye mambo ya media na vitu kama hivyo. Kwa nikamwangalia nikasema mdogo wangu kuna kila sababu ya mimi kukusupport kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo alivyofanya wimbo huu ameufanya kama surprise kwa sababu aliwahi kuimba kipindi cha nyuma, nikamwambia wimbo ni mzuri sana. Baadaye akaja akaniambia brother, mimi wimbo nimeshautoa tayari.
Ndio.
Nikamwambia nice, tuone. Nikamwambia huu mzuri. Nikamwambia sasa wimbo ulivyo mzuri, ujumbe wake nilivyo Nilivyoangalia Anasamehe, kwa sababu alikuwa na project mbili. Nikamwambia Anasamehe ni nice kwa sababu tunaelekea kwenye Pasaka.
Ndio.
Na Pasaka ni tunakuwa ni sherehe ya kufufuka
Kufufuka
Msamaha wetu.
kwa Yesu na tunasamehewa pia. Kwa hiyo nikamwambia hii project ya Anasamehe itakuwa ni nzuri, ujumbe wake ukienda kuwafikia watu na tunavyoelekea kwenye hii sikukuu utakuwa ni burudani nzuri sana kwa wasikilizaji wako. Kwa hiyo nikajaribu kufuatilia interviews, ndo kama hivi nashukuru Huruma Charles, Harris Kapiga mmeweza kutusaidia na kutufanikisha katika hili hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nasimama kama meneja wake sasa, kwa sababu nimeshakiona kipaji kipo, nasimama kama meneja
Asante. Asante.
Ndio.
na naamini kupitia nyie wadau mbalimbali shughuli itakuwa shughuli na atafanikiwa.
Sawa sawa.
Na kama alivyosema, mwaka huu kabla hujaisha mapokezi yamekuwa mazuri sana.
Safi sana.
Ukiangalia ni wimbo wa kwanza kabisa humo, lakini wametazama watu zaidi ya 600 na subscribers wamefika 244 kama sijakosea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wimbo wa kwanza ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nachoomba Watanzania ni waendelee kumsupport huyu kijana. Kipaji chake ni kikubwa sana. Natamani hapa baadaye apate hata nafasi ya imbe vocal tu za kawaida tumsikie hata na level anazozipita na tuone tutamfananisha na nani.
Basi ngoja, basi ngoja, umemchongea. Mimi nimesema kila kitu, nataka beti moja tu au kama mistari miwili.
Yes.
Karibu sana.
Hatuna haja kujifanya kuwa sisi ni wema sana mbele zake Mwokozi Yesu aliyetufia, tena bado sana.
Yes, kwa mara ya kwanza kabisa
Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu kwenye Gospel Tracks ya Clouds FM.
Nathanael Sabibi, wimbo unaitwa Anasamehe. Tuko naye live hapa. Tunakushukuru sana brother.
Asante sana.
Asante. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Ulimwengu mzima wamjua yeye ni Mwokozi wa maisha yetu, tena kiongozi.
Gospel Tracks.
Ulimwengu mzima wamkiri yeye ni Kristo aliyefufuka dhambini na kutuokoa. Utukufu na heshima zimrudie yeye atendaye mema. Oh, yeah. Hatuna haja kujifanya kuwa sisi ni wema sana mbele zake Mwokozi Yesu aliyetufia. Tena bado sana twamkosea, uzima tulionao ni kwa neema tu. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Tumrudishie nini Bwana kwa wema wake mkuu anaotutendea sisi kila siku? Uhai wetu mikononi mwake, akili zetu pia zote kashika yeye. Tuwazacho anajua, tuendako anajua pia. Maisha yetu yote anajua Bwana Mwokozi. Umfiche nini aliyekuumba? Oh, kakujua toka tumboni mwa mama yako. Tena bado sana twamkosea, ila mwingi wa rehema anasamehe. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah.
Gospel Tracks ya Clouds FM.
Hatuna haja kujifanya kuwa sisi ni wema sana mbele zake Mwokozi Yesu aliyetufia. Tena bado sana
Sana. Yeah.